Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Leo nataka niwafunze moja katika dua zenye maajabu sana. Hii dua ni dua maarufu, watu wengi wanaijua, lakini kibaya zaidi watu hawajui siri inayopatikana ndani ya dua hii. Hii dua, ndugu yangu mpenzi unanitazama, ni dua adhim, dua iliyokusanya istighfar na dua ambayo itakufanya upate kheri nyingi za duniani na akhira. Hii dua utakapoisoma, wallahi alazim, ndugu yangu, nakuwa pia utapata kheri nyingi za duniani na akhira. Ndugu zangu wenye mitihani, ndugu zangu wenye matatizo, ndugu zangu wenye dhiki, ndugu zangu ambao mnapitia hali mbalimbali mbaya kabisa za kimaisha ambazo zinawatoa machozi usiku na mchana, mnatafuta namna gani ninaweza nikazikwepa ama nikazimaliza hali hizi, basi insha Allahu taala tunaomba leo unitegee sikio la moyo kabla ya sikio la kichwa. Nataka nikufundishe moja katika dua ambayo ukiisoma hasa ukashikamana nayo ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, utapata fawaida kubwa sana, utapata fawaida nyingi sana, fawaida ambazo zitakusaidia ndugu yangu mpenzi unayenitazama katika harakati zako za maisha unazopambana nazo, ziki zako, mitihani yako na mabalaa yako, biidhni rabbil alamina itakuwa ni yenye kuisha. Ni dua gani hiyo na ni namna gani ya kuifanya? Sikiliza ndugu yangu Muislamu, kwa kuwa kipindi hichi wengi tunaamka katika ule usiku wa manane, hasa ile thuluthi ya mwisho ya usiku, nikiwa nina maana wengi majira saa 9:30, saa 10 tunakuwa tuko macho. Sasa itakapofika ile saa 10 usiku insha Allahu taala, nini unachotakiwa kufanya usiku? Hata kama utakuwa umeanza kula daku yako sawa, ama kabla kula daku yako sawa, chukua udhu wako vizuri. Baada ya kuchukua udhu, swali raka zako hizi mbili. Baada ya kusali hizi raka zako mbili, utakapokuwa umeziswali katika sigda, katika zile hizi raka mbili unaposwali, kila unapofika katika sigda usikose kusoma dua hii ninayokufundisha. Sema hivi: Allahumma rabbana inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir li dhanbi. Yani ni dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allahumma rabbana inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nini maana ya dua hii? Unaposema Allahumma rabbana, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, inni dhalamtu nafsi, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma nyingi kabisa na dhulma kubwa, yani nimefanya maasi mengi na maasi makubwa. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna wa kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, nisamehe mimi msamaha unaotoka kwako. Warhamni, na unihurumie, innaka antal ghafurur rahim, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ni msamehevu mpole. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu tupe sisi katika dunia wema, wa fil akhirati hasana, na katika akhira utupe wema, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abd, sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake, wa huwa fi sujud, anapokuwa katika kusujudu. Basi kithirisheni sana dua katika sijida zenu. Sasa usiku wa manane, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wema, wa bil ashari hum yastaghfirun, na watu wema usiku wa manane, usiku ule thuluthi ya mwisho, wanamuomba Allah msamaha. Na hii ni dua ya kumwomba Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha. Utakapoisoma katika sijda yako, ndugu yangu Muislamu, tegemea katika mambo makubwa utakayoyapata ya duniani na kesho akhira, insha Allah taala. Maisha yako yatafunguka, dhiki yako itaondoka, mitihani yako itaondoka, balaa zako zitaondoka, utarudi katika maisha bora ambayo hukuyatarajia wala hukuyategemea. Hizi rakaa mbili za usiku wa manane zisije zikakupita ndugu yangu. Hizi rakaa mbili za usiku wa manane usije ukaziacha baba yangu. Insha Allahu taala utaona mafanikio makubwa. Kumbuka tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa taala yuko karibu zaidi na waja wake, na Allah atakusikia. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah amesema niombeni nitakujibuni. Nami nakwambia ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakujibu maombi yako. Ukimaliza kusali raka zako zile mbili, sasa msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Shukran jazira wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.